Asante sana studio. Bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Taifa la Msumbiji linakuwa sana katika uchumi wake. Kwa mujibu wa sensa iliyofanywa miaka 10 iliyopita, taifa hilo lenye takriban ya watu milioni 29. Taifa hilo tunapakana nalo katika maeneo yetu ya kusini na hasa katika miji ile ya Lindi na Mtwara. Leo tunalizungumzia taifa hilo, ni fursa gani zilizopo huko na kwa namna gani tutaweza kufanya biashara, mazingira ya kibiashara yalivyo kule, ili kuweza kuhakikisha basi tunakuza mahusiano yetu vizuri. Ninaye balozi wetu wa Tanzania anayetuwakilisha Msumbiji. Huyu ni Balozi Rajab Luhwavi. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Njema kabisa.
Hongera sana bwana.
Asante.
Hongera sana. Na nikupe pole ya safari.
Asante, Si safari ndefu.
Kutoka Msumbiji. Sio safari ndefu. Upitia na gari Mtwara, Lindi, ukaja huko au
Hapana, katika safari hii nimekuja kwa usafiri wa ndege.
Sawa sawa. Tunakukaribisha tena. Tunapozungumzia Msumbiji, umekaa kwa muda miaka takriban mitatu sasa.
Mitatu,
Nini ambacho sisi tunaweza tukafanya sisi na Msumbiji hasa katika mazingira ya kibiashara?
Katika mazingira ya kibiashara tumekuwa tunafanya, lakini imekuwa inafanyika kwa kiwango kidogo cha wastani, lakini yako maeneo makubwa ambayo yamekuwa yanafanywa kwa kipindi kirefu na jitihada sasa ni kuimarisha zaidi, kupanua uwigo zaidi wa kibiashara. Kwa ukanda huu wa kaskazini mwa Msumbiji una majimbo manne yenye idadi kubwa ya watu na ambayo kwa kijiografia mazingira yao ni karibu zaidi Tanzania kuliko makao makuu ya Jamhuri ya Msumbiji kule Maputo. Jamhuri ya Msumbiji imekaa kwa urefu. Kwa hiyo watu wengi ukisema Msumbiji wanadhani ukivuka tu mpaka pale kilomita 300 400 uko Maputo.
Ndio umeingia Msumbiji. Maputo.
Lakini kutoka pale mpakani jimbo la kwanza ambalo linapakana na jimbo la Mtwara linaitwa Cabo Delgado ni takriban kilomita 500 kama na 20 hadi na 40 kutoka pale. Lakini kutoka hilo jimbo la Cabo Delgado kwenda makao makuu ya nchi ya Msumbiji kule Maputo ni kilomita 2400.
Mbali mkubwa sana.
Kwa hiyo unaruka kwa ndege kubwa kwa masaa mawili hadi mawili na robo takriban. Kwa hiyo kuna watu wa Msumbiji walioko kwenye haya majimbo ya kaskazini wanafahamu Tanzania zaidi kuliko wanavyofahamu Makao makuu ya nchi yao.
Msumbiji, nani, Maputo.
Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo ni zawadi ya yetu wa Tanzania. Tumepewa zawadi na Mwenyezi Mungu. Tuna wenzetu tunapakana nao na mazingira yanawalazimisha kuwa karibu na sisi na kwa hivyo ni fursa kubwa kibiashara. Wanategemea sana bidhaa za Tanzania.
Nini hasa tuna bidhaa gani ambazo zina soko kubwa kule Msumbiji?
Bidhaa karibu zote za chakula. Wanachukua mchele kwa kiasi kikubwa, wana mahindi kwa maana mahindi yenyewe, unga, lakini bidhaa za matumizi ya kawaida za kwenye maduka kwa sehemu kubwa zinatoka Tanzania. Na wao katika mazingira waliokuwa nayo ya kisiasa na haswa wakati mwingi ambapo kumekuwa na vuguvugu la wale walioamua kuingia msituni, chama cha Renamo lilipunguza sana kasi ya maendeleo kaskazini mwa Mozambiki. Na kwa hiyo katika mazingira hayo hayo kasi ile ya kupungua kwa maendeleo inageuka kuwa fursa kwa upande wa pili. Kwa hiyo Watanzania majirani wa mkoa wa Mtwara na mkoa wa Ruvuma wanatumia vyema fursa hiyo ya kubadilishana, ya kufanya biashara kati yetu sisi na wao. Wao kwa kiasi kikubwa sana wanaleta bidhaa kwenye haswa mkoa wa Mtwara za mafuta na samaki. Lakini sisi maeneo hayo yote kwa kiasi kikubwa wananunua simenti kutoka Tanzania, wananunua mabati kutoka Tanzania, wananunua magodoro kutoka Tanzania, na aina nyingi ya vifaa vya ujenzi, vipuri vya magari, vipuri vya pikipiki na sana mashine za kusaga.
Mashine hizi za viwanda vidogo vyetu vya Tanzania, SIDO na watu binafsi vimefanya biashara kubwa sana Jamhuri ya Mozambiki, haswa kwenye majimbo hayo manne nimesema, jimbo la Cabo Delgado, jimbo la Niassa, jimbo la Nampula na Zambezia na Tete kidogo. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo tumekuwa tunahimiza ya kushirikiana na wenzetu hawa. Kwa hiyo tumefanya maonyesho ya pamoja mwaka 2017 kwenye jimbo la Nampula, tumefanya 2018 na tunatarajia kuwa na maonyesho, tumefanya 2019 na tunatarajia mwaka huu kuwa na maonyesho makubwa zaidi. Ingawa pia tulipata nafasi mwaka jana ya wafanyabiashara 20 wa Nampula walitembelea maonyesho yetu ya Sabasaba na wamevutiwa sana na maonyesho yale, na baada ya hapo wamerudi kununua bidhaa kwenye viwanda vyetu.
Kuna wakati fulani wafanyabiashara wa Tanzania walipeleka mapendekezo kwa ajili ya kuboresha mahusiano ya kufanya biashara. Hasa ilikuwa ni mapendekezo yanayolenga katika maeneo gani?
Mapendekezo ambayo yamekuwa yanajadiliwa sasa hivi sana ni katika kuimarisha miundombinu ya barabara. Kwa upande wetu Tanzania, baada ya kujenga daraja la Umoja, serikali ya Tanzania imeshajenga barabara ya lami mpaka mpakani, panaitwa Mtambaswala. Kutoka hapo mpakani kwenda ndani ya Msumbiji, barabara ya lami inakwenda kuanzia kilomita karibu 164. Ndipo inaanzia barabara ya lami katika mji wa makao makuu ya wilaya unaitwa Mueda. Kwa hiyo hizi kilomita 160 ni barabara ya vumbi. Wakati wa masika barabara hii inapitika kwa tabu, magari yanachukua takriban siku 4 siku 5 katika hicho kieneo kidogo cha kilomita 160.
Sawa sawa.
Na tunachofurahi ni kwamba wafanyabiashara wameshakuwa na utaratibu sasa, wanajiorganize kupitia soko letu kubwa pale Kariakoo, wananunua bidhaa zao pale, wanakodi magari pale, yako magari maalumu yanasafirisha bidhaa kutoka Dar es Salaam kwenda Pemba, kwenda Nampula na kwenda Lichinga
Mpaka Msumbiji.
Mpaka Msumbiji.
Sawa sawa. Kwa hivyo mapendekezo yao yalikuwa ni barabara tu, lakini mazingira ya kikodi sijui nini palikuwa hakuna shida huko.
Kuimarisha barabara. Lakini vile vile Kwenye mazingira ya kikodi ni masuala ya uelewa tu, na hii ndio moja ya kazi kubwa tunafanya kwa kushirikiana na uongozi wa wafanyabiashara wa Tanzania Chamber of Commerce na uongozi wa mikoa ya Mtwara na Ruvuma, kujenga uelewa kwamba makubaliano yetu ya mahusiano ya ushirikiano wa nchi za kusini mwa Afrika ya SADC yanawapa fursa wafanyabiashara wa nchi wanachama kufanya biashara kati ya nchi moja na nchi nyingine kwa nafuu sana ya ushuru na kodi. Na kwa hiyo hili jambo halijaeleweka vizuri. Baadhi ya wafanyabiashara wetu bado wana imani ya kutafuta njia za kukwepa kwepa. Kazi kubwa sasa tulionayo na ambayo tumekubaliana kuendelea kuwaelimisha Watanzania, kwanza wajue kupita njia halali kwa ajili ya usalama wao, lakini la pili wajenge utamaduni wa kulipa kodi ambao unawahakikishia hali ya kujiamini wanakopita kwenye maeneo ambapo watakwenda kufanya biashara zao.
Sawa. Tuna lugha yetu ya Kiswahili ambayo inachana mawimbi, inaenda katika mataifa mbalimbali. Unavyoona tuna fursa ya kuingiza lugha yetu ya Kiswahili katika soko la Msumbiji.
Fursa ni kubwa sana.
Wengi wanazungumza Kireno.
Kwanza tuna bahati nzuri kwamba mahusiano ya kijamii ya nchi zetu hizi yana makabila matatu makubwa ambayo yako Tanzania na makabila hayo yako Mozambiki.
Makonde wale.
Tuna Wamakonde, tuna Wayao, tuna Wamakua. Na makabila haya ni yenyewe yana upenzi na Kiswahili. Kwa hiyo tuna fahari kubwa kwamba makao makuu ya majimbo kama Pemba pale, makao makuu ya jimbo la Cabo Delgado, makao makuu ya jimbo la Niassa pale Lichinga na Nampula, watu wengi hawa wanazungumza Kiswahili. Na ni jambo la kawaida, ukitembea hivi huwezi kutembea hatua 10 hujasikia mtu anasema Kiswahili. Kwa hiyo kwanza wanavutiwa, wanakipenda, lakini vile vile wanasikiliza vyombo vya habari vya Tanzania. Azam TV wanaiona vizuri, wanasikiliza TBC vizuri, Wanasikiliza redio hata zile zilizoko mikoa ya jirani Hizo zote wanasikia.
Mipakani pale, ndio.
Na hili pengine ni matunda yanayotokana na zile harakati za ukombozi. Kwa sababu wakati wa harakati za ukombozi wa kusini mwa Afrika na haswa kwa Msumbiji yenyewe, redio iliyotumika kwa shughuli za ukombozi ilikuwa Redio Tanzania, na ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa inatumia lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Sawa.
Kwa hiyo soko hilo ni kubwa na sasa sisi kama ubalozi tumekwisha wasiliana na vyombo vinavyohusika kule. Tunafungua kituo cha utamaduni ambacho chenyewe moja ya jukumu lake.
Mmeshafungua ama mnatarajia kufungua?
Hapana, sasa hivi tumeshakamilisha hizo taratibu na tumeanza kufundisha Kiswahili. Na tunafundisha Kiswahili kwa kupitia mgongo huo wa kituo, kwa msingi kwamba ndani ya kituo pamoja na kufundisha Kiswahili tutafundisha utamaduni, lakini tutatangaza utalii na biashara kama moja ya tamaduni za Kitanzania.
Utajifunza utamaduni. Sawa. Kwa muda wa miaka 3 uliokaa kule Balozi Rajab, unafikiri mazingira ya uwekezaji katika nchi ya Msumbiji na ya kwetu yanalingana vipi?
Mazingira ya uwekezaji niseme ni mazuri, na kwa sababu ya misuguano ambayo ilikuweko ya ndani ya Msumbiji yenyewe kwa kipindi kirefu, imetoa nafasi ya majirani kutumia fursa hiyo. Na mimi nafurahi kwamba tayari tuna Watanzania wamewekeza Mozambiki. Na kasi ya kuendelea kuwekeza ni kubwa. Wamewekeza katika viwanda vya kusaga, kwa mfano viwanda vya kusaga ngano, Bakhresa yuko pale. Wamewekeza katika sekta hii ya mafuta, watu wa Camel Oil wana kituo cha kupokelea mafuta Nacala, lakini wanajenga vituo vya kuuzia mafuta. Kampuni kama ya Oilcom, Lake Oil wanasafirisha Wapo huko.
Wapo.
Kwa hiyo katika mazingira hayo tunazo na kampuni za wafanyabiashara wakati walikuwa hapa Maxcom, sasa hivi wanafanya wana biashara pale kubwa Maxcom, wamepata mradi mkubwa ambao walishindana na makampuni makubwa lakini wakashinda ile tenda na sasa wanafanya hiyo kazi. Tuna makampuni ya Mactech
Kwa hivyo kwa ujumla wake mazingira ya uwekezaji
ni mazuri, ni mazingira rafiki na ni fursa kuwahamasisha Watanzania kujua kwamba hii ni zawadi wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kipewa, maana tuna mpaka wa kilomita 760 ambao unawapa nafasi. Lakini la pili, yako mahusiano makubwa ya Watanzania na watu wa Mozambiki. Watu wa Mozambiki wakiona Watanzania ni ndugu zao, hawatuhesabu kama majirani.
Sawa sawa. Kuna wakati fulani palitokea mauaji ya Watanzania na hali hiyo ilizusha hofu na wasiwasi hasa kwa wale ambao wanaishi kando katika ile mipaka ya Msumbiji na Tanzania. Hali ikoje? Ilikuwa kwanza ilikuwaje?
Tuna matukio ya namna tatu tofauti. Labda nieleze vizuri hapa, maana wakati mwingine yanapotoshwa sana. Tukio la kwanza ambalo liliamsha hisia za watu wengi lilitokea 2017 mwezi Februari. Mimi nilikuwa bado sijafika pale. Lakini nilipokwenda ilikuwa moja ya kazi yangu ya mwanzo kabisa ya kujaribu kurudisha hayo mahusiano mazuri na maelewano mazuri kutokana na tukio lile. Tukio lile lilitokana na serikali ya Mozambiki kuamua kuwarudisha Watanzania waliokuwa wanaishi kinyume cha sheria. Kwa bahati nzuri kwamba kulikuwa na fursa ya kiuchumi. Na ninafurahi kwamba Watanzania wanajua kuzitumia vizuri hizo fursa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walialikwa Watanzania. Watu wengi hawaelewi kwa nini Watanzania walikwenda. Lakini utafiti tuliofanya ni kwamba Watanzania hawa walialikwa na watu wa Mozambiki kwenda kuwasaidia kitaalamu kubaini ubora wa madini yale ya rubi. Wale walioalikwa wakalazimika kuwaalika wachimbaji wanaweza kuchimba kuzifuatilia hizo njia Za madini kwa kadiri ya uelewa wao.
Hizo za madini.
Sasa mazingira haya ya kualikana yakapanua wigo. Sisi tuna tofauti kubwa ya kimsingi ya ukubwa wa vijiji vya Tanzania na Mozambiki na idadi ya watu. Kwa hiyo vijiji vya Mozambiki havina idadi kubwa ya watu kama kwetu. Kwa hiyo ule wingi wa ghafla uliotokana na uchimbaji huu wa madini ya rubi na dhahabu uliathiri kwa kiasi kikubwa sana Huduma za kijamii za Mozambiki. Na kwa hiyo usalama ukawa mdogo sana. Na hili ndio eneo ambalo lilitishia sana serikali ya wenzetu katika mchakato mzima ule. Kwa hiyo kiwango cha mauaji, uhalifu kiliongezeka sana. Lakini walikabaini kwamba solution ni wale wageni ambao wamekuja hawana hati ama hawana passport, Vibali maalum.
Hawana vibali.
Na lakini vizuri vile vile Watanzania wakafahamu kwamba nchi majirani zetu wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, Burundi, Kongo, wanapoingia nchi kama Mozambiki wanakwenda wakiwa wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo wakifika kule wanaonekana ni Watanzania, hawaonekani ni Wakongo. Na pili, tumeendelea kuzungumza kwa karibu na wanatusaidia sana kamishna wa uhamiaji na idara nzima ya uhamiaji kuendelea kudhibiti vile vibali vya dharura vinaitwa emergency traveling document ambavyo hata wageni walikuwa wanatumia wenyeji wanapata kuingilia vya Tanzania kuingilia Msumbiji.
vibali vya Tanzania,
Na kwa hiyo hilo sasa limeanza kudhibitiwa, na baada ya ile operation kufanyika imerudisha amani kubwa sana kwa sasa. Na kwa hiyo Watanzania wengi walioingia ambao wanakuja kule kuchimba madini wanafuata utaratibu kwa kiwango kikubwa. Kwenye eneo hili hatujawa na malalamiko ya msingi. Lakini Watanzania ni wengi wako wanachimba dhahabu, wanachimba hayo madini ya vito, yako aina nyingi za madini, na Watanzania wanatumika kama wataalamu elekezi, wanajua kuchimba wanajua ubora na kwa hiyo wanakwenda kule sasa kama wataalamu hata ambao sio rasmi, hawana vyeti lakini wanayo maarifa.
madini, Kwa hiyo kwa kufuata ule utaratibu.
Kwa kufuata utaratibu.
Kwa hivyo Sasa hivi hakuna tena ule urejeshwaji wa Tanzania.
Ule haupo kwa sasa. Na kwa kweli na nitoe nafasi, nichukue nafasi kuwashukuru sana serikali ya Mozambiki na vyombo vyake. Kunapotokea tatizo la kukutwa Watanzania wameingia kinyume cha utaratibu, wanatuarifu, tunafanya utaratibu, tunashirikiana wakati mwingine kuwapekua, maana wakati mwingine sio lazima wote wawe wema. Na hili ni eneo la pili ambalo nataka nilieleze haswa kwenye upande huu wa mpaka wa Mtwara na Mozambiki ambako kumezuka vikundi vya kigaidi. Ni eneo ambalo limetusumbua sana. Matukio mawili ya mauaji yametokea hapo mpakani kwa baadhi ya Watanzania waliokuwa wanalima upande wa pili wa mto ambako ni Mozambiki. Sasa hawa waliwahi kuvamiwa na vikundi vile vya kigaidi na tukapoteza idadi ya Watanzania. Na hii jambo hili limetokea mara mbili. Lakini tunafurahi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilichukua hatua, wanawasiliana vizuri na wenzao. Na kuna vikao vya mahusiano mema vya mikoa hii ya jirani ya kwetu Mtwara na Ruvuma na Cabo Delgado na Niassa, wanazungumza, na kwa hiyo wakuu wa polisi wanabadilishana taarifa, wakuu wa polisi wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Sisi tuna wakuu wa mikoa, wenzetu wana magavana. Tuna utaratibu wa kukutana, tuna vikao vya pamoja, na kwa hiyo hali hiyo imepunguza sana, isipokuwa eneo hili la ugaidi. Tungependa sana kusisitiza kwamba Watanzania watambue kwamba mazingira yale kwa sasa sio salama.
Yale mipaka pale.
Yale ya mpaka, eneo dogo hilo la mpaka wa Mtwara lina wilaya mbili tatu kwa Tanzania. Wilaya ya Mtwara vijijini, Newala na Tandahimba. Na kwa upande wa Mozambiki kuna wilaya ya Nangade na Palma.
Kwamba mazingira hayo
Hayo maeneo pale kwa sasa si salama sana. Kwa sababu wale wanaojihusisha na vikundi vya kigaidi wakati mwingine wanatumia, wameweza kupola sare za jeshi la Mozambiki. Kwa hiyo wanaweza kuvaa sare za jeshi na ukawadhania ni askari wa jeshi la Mozambiki, kumbe ni maharamia. Na kwa hiyo tumesisitiza sana pale ambapo kuna shida kubwa kabisa ya kuja, watupe taarifa, tuandae utaratibu, na tunao makubaliano ya kusindikiza kwa pande zote mbili. Na kwa hiyo jambo hili likifanyika vizuri tutaepuka huo mgogoro.
Sawa sawa. Sekta ya elimu, Msumbiji na Tanzania tulikuwa tunashirikiana nao vizuri sana katika sekta ya elimu na hasa katika kile chuo cha diplomasia pale. Ushirikiano huu ukoje hivi sasa? Naona umepungua kiasi fulani.
Ni kweli ulipungua kidogo.
Baada ya Mozambiki kupata uhuru, kulikuwa na utaratibu wa kuleta wanafunzi kutoka Mozambiki Wanasoma kwa pamoja.
Chuo cha diplomasia pale.
Na kwa hiyo utaratibu ukaendelea mpaka baadaye Mozambiki wakajenga chuo chao cha diplomasia. Sasa walipojenga chuo chao cha diplomasia, nadhani pengine wakati mwingine ni kutokana na masuala ya uwezo wa kusafirisha, maana ukishakuwa sasa na wewe una chuo chako, sasa kuwachukua wanafunzi wako kuwapeleka nchi nyingine na wakienda kule unagharamia mambo ya fedha hizi za kigeni na kadhalika. Nadhani hii ilikuwa moja ya sababu, lakini zingine zilikuwa sababu za kiutawala zaidi. Kwa hiyo nafurahi kwamba jambo hili sasa limeisha na Mozambiki chuo chao kile sasa wamekibadili rasmi, wamekipa hadhi ya kuwa chuo kikuu cha Joaquim Chissano. Na wiki mbili zilizopita makamu mkuu wa chuo kile alikuwa Dar es Salaam kukutana na wenzie wa chuo cha diplomasia kupanga taratibu.
Cha diplomasia Kurasini pale. Bado wana kwa sababu si walishirikiana katika ujenzi wa chuo cha diplomasia pale.
Ndio.
Bado wanaendelea kunufaika ama wanakiacha rasmi kwa serikali ya Tanzania?
Hatujafikia makubaliano. Tunategemea kuwa na makubaliano rasmi kwenye kikao cha tume ya pamoja ya ushirikiano, lakini hatujafikia kwenye huo uamuzi kwamba watuachie. Sisi tungependa kama eneo moja muhimu sana lililojenga mahusiano ya kutuimarisha kati ya nchi zetu, tuendelee na ule utaratibu.
Sasa wao wananufaika vipi kama nchi?
Wao kama nchi wananufaika kwa namna mbili. Moja, wananufaika na kujenga uwezo wa wanafunzi wa nchi yao Tanzania kwa namna mbili. Moja ni kupata uelewa mpana wa masuala ya kimazingira, lakini la pili kupata lugha, kujifunza lugha ya Kiswahili.
Bado wanafunzi wao wanakuja kusoma
Kwa sasa miaka hii ya karibuni hawajaja, lakini tunatarajia hivi sasa utaratibu wa kubadilishana wanafunzi kati ya hivi vyuo viwili sasa, chuo cha diplomasia na chuo cha kikuu cha Joaquim Chissano utaanza.
hivi sasa hawaji, ndio nasema wananufaika.
Lakini nafurahi kusema nimekuwa na mkutano na uongozi wa chuo kikuu cha Joaquim Chissano na wao katika mitaala yao wameamua kwamba moja ya masomo katika chuo kikuu cha Joaquim Chissano itakuwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kinakuwa somo rasmi kwenye chuo kile. Na utakumbuka kwamba Rais mstaafu Joaquim Chissano vile vile ni balozi wa Kiswahili. Kwa hiyo tuna hakika kwenye eneo hili mahusiano sasa yataimarika zaidi pengine kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Lakini upande wa pili,
Palikuwa pana hali fulani ya mvutano katika kile chuo cha diplomasia miaka miwili hivi.
kama nilivyosema, ni masuala ya kiutawala zaidi.
Masuala ya kiutawala.
Kwenye mambo ya utawala mnazungumza juu ya namna ya kukiendesha chuo, mnazungumza juu ya namna pengine ya namna ambavyo wanafunzi wa pande zote mbili huduma zao zitakavyokuwa, na pengine mnaweza kuzungumza juu ya kuboresha majengo.
Sawa sawa, ndio.
Haya mambo yanahitaji gharama, na pengine gharama hizi lazima zichangiwe na serikali zote mbili, na kwa hiyo hamwezi kuzichangia kama hakuna makubaliano yaliyo rasmi. Kwa hiyo utaratibu sasa, kama nilivyosema, tunatarajia wakati wote kuwa na kikao cha tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya hizi nchi zetu mbili, na hii ni moja ya ajenda muhimu sana kwenye chuo cha diplomasia. Lakini niseme la pili sasa kwamba ukiacha chuo cha diplomasia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mkataba na Jamhuri ya Msumbiji chini ya mpango wa kubadilishana wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo Tanzania mpaka kufikia mwaka 2016 ilikuwa imepeleka wanafunzi Mozambiki 192. Na hali kadhalika Mozambiki walikuwa wameleta wanafunzi 192. Lakini tunafurahi kwamba wanafunzi hao wamekuwa wanafaulu, wanarudi kwenye pande zote mbili. Hivi sasa katika mji wa Maputo takriban kwenye vyombo vingi vya Vya kiutendaji, vya utekelezaji katika taasisi. Ni rahisi kukuta kijana wa Mozambiki ambaye amesoma vyuo vikuu vya Tanzania, amesoma UDSM, amesoma UDOM. Na kwa hiyo mpango huu ni muhimu sana na tunadhani tutaendelea kufanya jitihada ya kuelimisha ushuke mpaka pengine kwenye level ya vyuo vya ufundi.
Sawa sawa. Kwa miaka 3 uliokaa katika nchi ya Msumbiji, Balozi Rajab, umeweza vipi katika kuisukuma ile sera yetu ya uchumi wa viwanda, sera ya wanasema economic diplomacy kwa Kiingereza?
Tumefanya mambo matatu niseme makubwa. La kwanza ni kupanua huo wigo wa uelewa kwamba tunajenga viwanda Tanzania na tunavyo viwanda tayari, lakini bado wenye viwanda kama walikuwa na hofu hofu hivi ya kuuza kwamba hivi nikipeleka Msumbiji nitauza. Tunaendelea kuwaondolea hiyo hofu kwamba bidhaa za Tanzania zina ubora, zinakubalika, zinashindana na masoko ya kusini mwa Afrika. Na mara nyingi kila zipo kuja bidhaa watu wamekuja kutazama, mbona bidhaa hii sisi huwa tunadhani inatoka South Africa, kumbe inatoka Tanzania. Na kwa hiyo kwenye maonyesho ya miaka hii miwili mfululizo makampuni ya kibiashara ya Tanzania yamepata oda nyingi kutoka kwa watu wa Mozambiki. Wamekwenda kwenye viwanda vya Sunflag, wamekwenda kwenye viwanda vya Mohamed Enterprise, wamekwenda kwenye viwanda vya mabomba, viwanda vya umeme, vifaa vya umeme. Na kwa hiyo sasa wanaona kwamba iko fursa. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba bado bidhaa zetu ni bora na wajiamini. Na upande wa pili kwa Mozambiki tunawaambia kama ndugu zetu, kwa sababu ni mahusiano yana pande mbili, kwamba na wao zile bidhaa bora wanaweza kuuza, wanazalisha sana bidhaa za aluminium.
Sawa sawa. Na tumalizie na hili, naona muda umetupa mkono. Uliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi bara. Wakati huu tunaadhimisha chama kinaadhimisha, sio tunaadhimisha, chama kinaadhimisha miaka 43. Kwa uzoefu ambao umekuwa ulivyokuwa katika nchi ya Msumbiji wa miaka hiyo mitatu, umepata uzoefu gani na kuona hichi Chama cha Mapinduzi katika hii miaka 43? Nini ambacho umeona kimefanyika ama kifanyike zaidi ili chama kitoke hapo kilipo na kiende mbali zaidi? Labda nikasema hivyo.
Kwanza napenda ni tumie nafasi hii kusema ukiwa ndani humu huwezi kuelewa vizuri, lakini ukiwa nje, mimi ni mwakilishi vile vile wa Jamhuri ya Madagascar na ufalme wa Eswatini ambayo zamani ilikuwa Swaziland. Ukitoka nje kule ndio unajua Chama cha Mapinduzi kina heshima kubwa sana katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Na kila mnapopata nafasi ya kukaa katika mijadala mingi mtazungumza, lakini wazungumzaji wana hamu ya kujua CCM imejengwaje mpaka ikakaa ikasimama ikawa chama ambacho kinaelezwa kama mfano. Sasa hili ni jambo ambalo mimi binafsi limenivutia sana, limenitia moyo kwamba kumbe jitihada zinazofanyika ndani ya nchi yetu zinafahamika vile vile kwa majirani.
Sawa sawa.
Wito wangu ni kwamba wanafanya vizuri sana chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa ambaye pia ni rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli na katibu mkuu, wanakibadili chama chetu, wanaendelea kutekeleza majukumu kwa namna ambayo inawahamasisha zaidi wanachama wetu, na wajue kwamba jirani zao wanachama wa chama chao rafiki cha Mozambiki Frelimo wana hamu kubwa na wamekuwa wanakuja mara kwa mara kujifunza.
Frelimo
Nimepokea mimi ujumbe kadhaa karibu mara tatu mara nne wakiomba kuja kujifunza namna ambavyo CCM wamefanya. Wito wangu ni kwa CCM wenyewe kujua nafasi yao na kwamba wana nafasi ya kuwatembelea wenzao, kuwaambukiza, kwa sababu mahusiano haya na ujenzi wa vyama vyetu hivi una manufaa makubwa, kwa sababu una manufaa moja kwa moja na jamii.
Shukrani sana Balozi wa Tanzania nchini Msumbiji Rajab Luhwavi, ambaye tulikuwa tukizungumza naye kwa takriban nusu saa hivi masuala mbalimbali yanayohusiana na fursa za kimasoko nchini Msumbiji, fursa za ajira, fursa za elimu na hali kadhalika. Mwishoni hapa amegusia miaka 43 ambayo Chama cha Mapinduzi Kinaadhimisha tangu kuzaliwa kwake, kwa sababu yeye alikuwa mmoja wa viongozi wa chama hicho, alikuwa naibu katibu mkuu Tanzania Bara wa Chama cha Mapinduzi. Tunahitimisha hivyo, na umemsikiliza maoni yake akisema kuhusiana na chama hicho na mambo mengine yanayohusiana na fursa za zilizopo nchini Msumbiji za uwekezaji na masoko na hali kadhalika mambo mengine. Na kushukuru sana kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo.